Usiwaze kwa jina la Yesu aliye hai.
Amina.
Yesu makofi kwa furaha.
Amen.
Ngoja nikwambie, watu wengi wanakuwa na pressure kwa sababu wanajaji sana watu wanasema nini. Lakini kama unataka uwe fresh, usiwe na pressure, anza kumwaza Mungu anakuwazia nini.
Amina.
Usiwaze wanadamu anakuwazia nini. Usiwaze mama mkwe anakuwazia nini. Usiwaze jirani amesema nini.
Amina.
Usiwaze mwenye nyumba amesema nini. Cha kuwaza ni kwamba Mungu anawaza nini kwako.
Amina.
Naona haeleweki hapa.
Point.
Hiyo ni point.
Naona haeleweki mchungaji hapa. Sijui kama naongea na mtu hapa. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani usikae mkao wa kwanza mama fulani aliniwazia nini. Usikae mkao wa kwanza wananielewaje kanisani kwa sababu sisuki nywele. Usikae mkao wa kwanza wananielewaje? Mbona mimi nina gauni moja. Usikae mkao wa hivyo. Usikae mkao wa kwanza mimi sina gari. Haleluya.
Amina.
Maana Mungu anawaza mawazo mazuri katika maisha yako.
Amina.
Anakuwazia kufanikiwa katika maisha yako. Anakufanikisha kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Sikia, amekuwazia kuwa na familia nzuri kwa jina la Yesu. Amekuwazia kuwa na kazi nzuri kwa jina la Yesu. Amewaza kuwa na jengo zuri kwako kwa jina la Yesu aliye hai. Anawaza kufanikisha katika ndoa yako kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Wamesema hautaolewa, utaolewa maana Mungu amesema. Haleluya.
Amen.
Hujanielewa bado?
Hiyo ni point.
Utakubali. Haleluya.
Amen.
Kama unanielewa sema amina kubwa.
Amen.
Sema amina kubwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Pigia Yesu makofi na furaha. Sikia Biblia inasema, ninayajua mawazo ninayowawazia ninyi. Hata kama wewe unawaza kwamba Mungu anakuwazia vibaya, ila Mungu anawaza mawazo ya kukufanikisha.
Amina.
Wamekuita mbwa sawa, lakini Mungu hajakuita mbwa. Wamekuita wewe ni maskini sawa, ila Mungu anajua wewe ni wa kufanikiwa.
Fanikiwa.
Amekuita kwamba wewe ni changudoa sawa, lakini Mungu anajua. Sikia, wamekuita wewe ni mtu uliyeshindikana sawa, ila Mungu anajua wewe ni nani. Haleluya. Hebu mwambie jirani yako, Mungu anajua mimi ni nani. Mimi ni wa kufanikiwa, wala sitafeli katika maisha yangu, maana Mungu amesema.
Maana Mungu amesema.
Pigia Yesu makofi ya furaha.
Amen.
Anajua mawazo, sikia, anajua mawazo anayokuwazia wewe ni mawazo ya kukufanikisha, ni mawazo ya kukufikisha pazuri.
Amen. Amen.
Wamejiandaa kukunyanyasa kesho, kumbe wao ndo watanyanyasika kwa jina la Yesu aliye hai.
Amina.
Wamepanga mipango mibaya kwa ajili yako, lakini Mungu ameitengua kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Wanapopanga hivi, Mungu anapanga hivi. Wanapopanga hivi, Mungu anapanga kivingine. Wanaposema hivi, Mungu anasema hivi. Wanaposema lala, Mungu anasema nyanyuka.
Nyanyuka.
Anaposema kaa, Yesu anasema nyanyuka ende.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Amen, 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 amen. Biblia inasema neno la Bwana halitarudi bure.
Bure.
Lijaposemwa limesemwa, haliwezi kurudi. Sasa neno la Bwana ni hili hapa. Mungu anakuwazia mema.
Amina.
Mungu anakuwazia mema mama.
Amina.
Mungu anakuwazia mema kijana. Amina. Wala usiwaze leo kwa sababu umelala njaa. Wala usiwaze kwa sababu jana ulitukanwa. Wala usiwaze kwamba leo kuna nini. Mungu anakuwazia mema.
Amina.
Ningekuwa mimi mnahubiri ninyi ningesema amina tu.
Amen.
Lakini kwa sababu mimi ndo nahubiri nashindwa kusema amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mawazo ya Mungu si sawa na ya wanadamu. Mama yako aliwaza kukutoa mimba. Alikunywa mwarobaini ili utoke, ila haukutoka. Daktari akasema huyu mtoto haeleweki, ni kama ameoza upande, lakini ukatoka mzima kwa jina la Yesu aliye hai.
Amina.
Walisema hautazaa, lakini umezaa kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Wakasema hautadumu kwenye ndoa yako. Yaani angeongea sana Mama Simoni hapa mngeshangaa vitu vilivyokuwa vinarushwa kwake.
Bwana Yesu asifiwe. Ameshawahi kulishwa sumu lakini akatoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni vitu vya ajabu. Alikuwa anatembea huku anaogopa, maana hajui nani anayemtafuta. Wenye mabunduki wanamtaka, hawa wanamtaka, hawa wanamtaka, lakini Mungu alikuwa upande wake.
Wake.
Kama alivyomshindia yule, basi atakushindia na wewe kwa jina la Yesu.
Amina.
Kama alivyomshindia yule, basi atakushindia na wewe kwa jina la Yesu. Kama alivyomshindia yule pale, basi na wewe atakushindia kwa jina la Yesu. Lazima akushindie Mungu kwa sababu anakuwazia mema kwa jina la Yesu aliye hai. Anawaza lazima uinuliwe wewe, lazima uione wewe siku njema. Haleluya. Wamekushikilia sana, maana ukitoka umetoka. Nasema hivi, kuna magari mengine yanazuiliwa kwa sababu likitoka limetoka.
Limetoka limo.
Kuna pikipiki fulani haziruhusiwi kufika benki kwa sababu ikifika pale ikiiba imeiba, huipati.
Ikichomoka hawaipati.
Sasa mimi wananilinda sana kwa sababu nikitoka nimetoka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Wanakulinda sana wewe, ukitoka umetoka. Wataisoma namba. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Kosa la jinai wakiachia kidogo tu unatoka, maana Mungu anakuwazia mema na injili aliyoiweka kwako ya mafanikio ni kubwa zaidi. Spidi yake hakuna wa kuifuata.
Amen.
Haleluya.
Amen. Amina.
Hiyo hapo, hiyo hapo, hiyo hapo. Ni hivi, ni hivi, nasema hivi, nasema hivi.
Amen.
Mungu ameweka injini ya spidi kali katika maisha yako.
Ndio.
Ina maana wakiiachia kidogo tu wanaisoma namba. Hey. Wewe unasimamisha hama, imeshaanza kuondoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ile unawaza kuisimamisha imeshapita. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo Mungu anavyokuwazia katika maisha yako. Anakuwazia kukufanikisha. Najua una shida leo, lakini Mungu anakuwazia mema. Najua leo hujala vizuri, lakini Mungu anakuwazia mema. Najua jana ulitukana na mume wako, lakini Mungu leo anakuwazia mema. Mungu anakuwazia mema mama. Haleluya.
Amen.
Daktari amesema hautazaa. Yule ni daktari, unajua eh? Yule ni daktari. Ila yuko daktari wa madaktari.
Mkuu.
Bingwa mabingwa.
Amina.
Haleluya. Aponyaye zaidi ya kuponya.
Amina.
Ninampenda Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanaokuwazia mabaya watashangaa utakavyotoka kwa spidi kali kwa jina la Yesu. Kadiri gari kali inayokimbia sana mnavyoizuia zuia, itakapotoka barabarani, rafiki yangu, spidi yake sio yenyewe. Nasema hivi, kama hunielewi waulize waendesha magari ya spidi kali. Ukijipitisha pale wanakupitia, maana umeingia kwenye barabara la. Sasa waache wachawi waingie barabarani ili wafyeke vizuri kwa jina la Yesu aliye hai. Wala usihangaike nao. Haleluya. Wala usihangaike nao. Wala usihangaike nao. Kwa sababu Mungu amesema hivi, wewe spidi yako sio ya kawaida kwa jina la Yesu.
Amen.
Aya.
Amen.
Aya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tatizo lako ulishazoea kuona tu gari zinazoenda vibaya vibaya. Wewe spidi yako sio ya kama tu gari tule. Wewe spidi yako sio ya bajaji. Wewe spidi yako ni spidi kali. Haleluya. Spidi yako sio hiyo. Mwambie jirani yako wamekushika sana wewe. Rudia tena, wamekushika sana wewe. Maana ukitoka ndo umetoka.
Maana ukitoka umetoka.
Wamekushika sana wewe.
Wamekushika sana
Maana ukichomoa ndo umechomoa.
Maana ukichomoa
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Andiko moja inasema hivi. Inasema hivi.
Neno la Bwana likija kwenu halitarudi bure. Twende haraka. Wenye Biblia nzuri, twende haraka. Ambayo hujanunua jana Biblia. Nisomee kama umefika.